Excellence Bahati Musanga Erasto.
Watoto wa Mugunga, jambo. Asante sana kuitika kwa aliko tena mara ya mingi, sababu tunawaitaka na munaitikaka, na ndio nasema asante kwanza. Ya pili, tunapigia wakuu viongozi wa jimbo letu la Kaskazini ambao wameweza kututembelea kwa siku ya leo, nao tunasema karibu kwao, muwapigie makofi. Na kwa niaba ya Quartier Mugunga wamesema tena karibu sana, na habari njema ambayo mnatuletea tutaipokea kwa makini na tutaipenda na tunawapenda sana. Asante sana, karibu kwenu.
Wandugu, iye makofi na vigelegele tunapigia chef de quartier. Unaona inastahili kweli? Unaona piga makofi na vigelegele sasa wenyewe mnagonjwa. Tupigie makofi na vigelegele chef de quartier tu kama tunampenda, tumuoneshe mapendo tunayokuwa naye. Asante, asante, asante. Ndugu wapenzi, hii ni kitu moya inaonyesha kama chama inapenda sana wakaaji, inatia wakaaji pa nafasi ya kwanza, sababu mkaaji njo richesse ya kwanza ya nchi, na nyie wote mnapatikana hapa, nyie njo richesse, nyie njo richesse ya Kongo. Ile wanawaambia kama minerais ile yote ni kwa distraire, lakini richesse ya kwanza ya Kongo ni nyie gizi mko hapa, na ndio maana wakuu viongozi wa chama wanawatia ku première place, na ili muweze kupata dignité yenu en tant que Bakongole, na Kongo nayo ipate nayo dignité en tant que pays, na ulimwengu mzima ijue kama Wakongomani tuko tuna nguvu na tuko taifa ambayo inayosimama na tuko taifa yenyewe nayo inapashwa fanya jina ku niveau international. Kwa hiyo tupigie makofi na vigelegele Kongo yetu nzima na nafasi zote ambapo administration ya AFC M23 iko inaenda inafanya autorité de l'État. Kwa hiyo tunaomba camarade team leader, chef d'équipe wa équipe ya mobilisation akuye hapa naye aongee na nyie kwa
Shangilia, shangilia, shangilia population ya Mugunga. Asante, tunashukuru. Mimi kwa majina ni Chimimana Rukundo Juvenal, nikiwa kiongozi ya timu ya mobilisation, sensibilisation et recrutement mu province ya Nord Kivu. Sikukuja mimi mwenyewe, wa camarade au delegation ambayo tumekuja nao, wenye wako hapa mbele wanaweza simama, alafu muwashangilie. Karibu wa camarade. Asante, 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 tunashukuru. Camarade amesema, ameentone nyimbo ambaye inasema Kongo itajengwa na sisi wenyewe. Hiyo kitu watu wa moja inaingia kwenye lisikio na chomokea mlisikio ingine, lakini kwa watu ambao wana ujuzi mrefu wanajua maana ya hiyo kitu. Sisi tunasema Kongo itajengwa na sisi wenyewe, ni kweli na ni uhakika. Nakumbuka wakati tena tulikuwa hapa, wenyewe walikuwa hapa kumitingi, kuna vijana wa quartier Mugunga ambao waliwaprésenter wenyewe, walienda fanya course, walienda fanya kijeshi, wakakuja hapa kwa présenter watoto yenu. Mnakumbuka? Okay, njo waliniambia ni wasalimu sababu wamenipigia simu na wako Uvira. Wao njo walikamata Uvira. Wameniambia nikifika hapa ni wasalimu. Je, mnapokea salamu zao? Asante, muwashangilie, muwashangilie huko kwenye wako na chapa kazi. Tunajua kwamba Uvira tayari ni ya kwetu. Uvira ilikuwa ina constitue menace na tunaweza sema kwamba hiyo menace iko déjà maîtrisée. Najua AFC M23 haina politiki ya Kamata mamingini kwenda mbali huko, hapana. Sisi tunataka amani, lakini wakitushambulia lazima tujitetee na tuoneshe kwamba tunajua kujitetea. Ndio maana menace yenyewe ilikuwa Uvira tayari tumeikomesha. Neno langu la kwanza ni kuhusu maendeleo. Nakumbusha tena population ya Mugunga, wakati tulikuwa hapa, diwani wa jimbo tulikuwa nasimama pale, kuna mama ambaye alikuwa ni Kadhafi. Service zetu zikakuja mlipisha taxe, ilikuwa $5. Mama alikuwa pale, ndio. Asante kwa mémoire fraîche, asante. Ilikuwa $5. Hiyo makuta wasimlimrudishiaka, si mnakumbuka? Ndio maana liwali wa jimbo alitumana tufike hapa tuwaulize, tuulize population ya Mugunga, eske bangali banabalipisha batu wenye bakadafi bangali banalipisha taxe? Hapana. Na kama bangali walipisha taxe, hao ni mabandia. Liwali wa jimbo alisema population ya Mugunga na eneo zote ambazo tunadhibiti, hao watu wa makarbira wa Kadafi wa kubarabara hawapashe lipa taxe. Mshangilie kwa hiyo kitu. Na watu ambao wapetetu ambao wanauzisha mainite pale kubarabara nao hawapashe lipa taxe. Ndio kama wanasumbua ni kusema hao ni mabandia. Pigia wakuu viongozi, tutashughulika na hiyo jambo. Bapeti yetu wa Mutora hawapashi lipa nao taxe, ndio. Na taxe zingine zote hizi ndogo ndogo wanazikalia wazisupprime totalement, sababu sisi raia, jinsi wenzangu wamesema, ndio mali yetu, ndio chanzo ya msingi ya nchi. Raia wetu lazima tuwatembelee, tuwatumikie. Alafu sasa napenda niambie population ya quartier Mugunga kwamba hii yenyewe mnaona tunafika kila siku makata za kwenu. Mama, tusikilizane. Niko nasema kwamba mkituona mkata za kwenu ni kwamba kuna mpango ya wakuu viongozi kushuka kwenye kata mbalimbali kusudi tuwasogelee, tuzungumuze nao. Hii yenyewe tunafanya iko kawaida, tunakuja kuzungumuza na raia. Njoo kwa maana na wapatia angalisho kwanza, mkuwe makini, tunakuja kusikiliza maswali zenu, tujue raia anasema nini na raia anahitaji nini. Njoo yenyewe imetufikisha hapa. Mutayarishe maswali, tumekuja ongea na nyinyi. Uongozi wetu ni wa kujua raia anaongea nini, anasikia namna gani, anakonsome uongozi wetu bora namna gani. Njoo yenyewe imetuleta hapa, mutayarishe maswali. Lakini nasenda mbali kadogo, tunakuja nayo pia kuwafundisha kuishi pamoja. Serikali ya Kinshasa ilitumia mbinu zake za kugawanya raia yake mu mavikundi mbalimbali, mavikundi ya makomunote. Sisi hatutaki. Kongo iko na plus de 450 tribus, plus de 450 langues, lakini Kinshasa ilifanya mbinu zake zote za kuonesha kwamba mtu ambaye haongee lugha ya kwako haiko ndugu yako. Ile ilisogea mbele ikaacha watu wanachinjana, wanakulana na wanatiana kargazoke yulu. Hapa Mugunga ndosho bilikuwa balichinja mwanadamu, Bakamchoma, wakamkula na bakatia kargazoke yulu. Hiyo kitu haiwezi rudia tena. Sisi tunapenda raia wote wakuwe mtu mmoja, ile ubaguzi hatutaki. Napenda wapatie ka historia ka kidogo, haiko historia, c'est une évidence. Kuna gouverneur mwenye aliongoza jimbo letu mzuri sana, jina lake ni Kanyamuhanga Gafundi. Aliongoza vizuri sana. Ukiuliza wazee watakwambia hatuyapata kiongozi kama yeye, lakini population au watu wa moja wa moja walikuwa wanasema ewa, anajua ongoza kabisa, ni juu ni Mnyarwanda. Unaona, yeye anajua ongoza mzuri, lakini wanasema kosa lake ni juu ni Mnyarwanda. Hiyo ujinga sisi hatutaki. Sisi hatutaki ubaguzi. Tuko watu wa moja, tuko sisi sote Wakongomani. Na wengine population ya Mugunga, eske munalala mko na usalama? Usalama iko? Asante. M23 inasema kuna cadeau nyingine inaweza patia population yake kushinda kuwapatia usalama. Ukiwa na usalama utafanya vyako vyote bila problème. Lakini kuna kikundi ya population wadogo wadogo wanasema hata wanatupatia usalama, tunalala, tunachuruza, kuna kutunyang'anya kitu, lakini bale ni Banyarwanda. Unaona ile ujinga? Eske mimi niko Mnyarwanda? Eske chef de quartier ni Mnyarwanda? Ile ujinga ya ubaguzi hatutaki. Tunapenda mkuwe mtu mmoja, sababu hakuna communauté yenye itafukuzaka ingine. Wasiwadanganye. Tuko watu wote wa mtu mmoja, wa baba moja. Taifa letu ni RDC, hatutaenda fasi. Na watu wengine wakati tulianza ingia, balianza kuwadanganya eti tutatoka leo au kesho. Njo nyumba kumi hapa alikuwa nawapatia moreko, nawaambia ewana, tutafete kabisa pamoja na nyinyi na mtafurahi jinsi kabisa tumemaliza mwaka na nyinyi, lakini aishie pale, tuko na population yetu mpaka Yesu atarudiaka milele na milele. Wakukudanganya kwamba tunaenda fasi, hatuende fasi, tuko hapa na niwaambie kitu kingine, na tunasonga mbele. Ndiyo tunaendelea, tunaenda na mwendo kasi, sababu mtu ambaye tuko naye kope, mtu ambaye tuko naye deal haiko mwaminifu.
Tumepatikana katika kata la Mugunga na tumekuja kuongea na raia, kujua shida zao na kuwafundisha kuishi pamoja, sababu serikali ya Kinshasa imegawanya kabisa watu, imewatia chuki ya ubaguzi. Tumekuja wafundisha watoe ile mbegu mbaya ya ubaguzi, watu wapendane, waishi pamoja, na kuhimiza vijana ambao wanapenda tusome pamoja, tujenge jeshi letu la ARC M23.
Vijana wanasema kwa nini mnafanya recruitment wakati wa mikutano kama hii? Umesema lengo ni nini?
Hatufanye tu recrutement kuma mikutano kama hii, tunaifanya hata na kwa makata, lakini hii tunaifanya wakati tuko na mkutano. Unajua serikali ya Kinshasa ayo vita ya risasi imekwisha kushindwa, inafika sasa mu vita ya media, guerre mediatique, kudanganya kwamba tunakamata vijana kwa kingufu. Ndio maana tunaita vijana peupe kwenye meeting, watu wote waone, wazazi washuhudie, na wazazi wengine wanatupatia watoto. Hiyo kitu napenda ikuwe hadharani, sisi hatufanyi kitu kwa siri.
Na kuhusu swala la maendeleo,
Maendeleo tunaenda na mwendo kasi. Tukishaleta amani, target ya kufuata ni maendeleo. Après vita ni maendeleo. Ndio maana tuna nao maendeleo nao tunaifanya.
umesema kwamba nyinyi mnataka amani, hamtaki vita, lakini mko Uvira. Sasa ni nini?
Unajua sisi tuko watu wa amani sana. Serikali ya Kinshasa ikichunga na jeshi la Burundi mercenaires walikuwa wanatushambulia, wanashambulia population ya Minembwe, population yenye iko Bukavu. Alafu ile menace tulipenda tuikomeshe, na ndio kwa maana tuko Uvira kwa kukomesha ile menace, na tayari kweli menace imetulia, imenyamaza.
Ujumbe gani kwa wakazi ambao walikuwa wanalalamikia usalama, lakini sasa wameanza kupata amani?
Na wale wengine ambao wako nje ya M23 ambao pengine wanadhani ni kitu gani wafahamu kinaendelea?
Ujumbe ambao tunapana kwa population ni kwamba sisi tunawaletea amani na sisi ni serikali ambayo tuko naleta restauration de l'autorité de l'État kwenye Felix aliharibisha. Tunapatia ujumbe kwamba sisi tunapenda tulete amani, lakini serikali ya Kinshasa ikiendelea kutuchokoza sisi tutajitetea. Population ambayo iko mwile mahali kule Magrano wapi kwenye wanaishi kabisa mchungu ya depuis 2014, wakwe watulivu, tunakuja tuwapatie amani.
Bo, asanti bwana journaliste kwa maswali. Sisi kama wakaaji hapa Mugunga, ujumbe wa liwali tunaupokea vizuri, sababu lengo la liwali ambalo wahusika ambao wamekuja kwenye mobilisation wametuletea ni amani, na tayari hii Mugunga ilikuwa imevamiwa na hawa ma FDLR, hawa wazalendo, lakini kwa sasa ujumbe ambao wa amani ambao gouverneur ametuletea tunaukamata kama ni kweli, sababu tayari wakaaji wanaanza kulala na usalama unaanza kurudi.
Ukiangalia hali ya zamani na leo, tofauti uko wapi?
Hali ya zamani na leo basi, hali ya zamani ilikuwa ni masasi kila usiku, wa baba walikuwa walale kwenye manyumba tena, hata baba kilala kwenye nyumba analala na manguo, hakuna gisi ya ongee na jamaa na mke. Lakini kwa sasa hali inakuwa nzuri, kwa sababu tunaanza kulala hata tunasahau kama imesha kucha. Ndiyo maana tunasema kama kupitia hali ya zamani na usalama wa sasa, huu uongozi ambao tunakuwa nao umekuwa mzuri sana kushinda huu ambao tulikuwa nao, kwa sababu ule wa zamani ulikuwa kutunyanyasa, lakini huu ambao tunakuwa nao sasa hii ni tunaanza kusinzia kabisa.
Jina tena?
Mimi ni chef d'avenue Bahati Fiston.